Serikali ya Burkina Faso imesitisha rasmi mradi wa majaribio wa kutumia wadudu waliobadilishwa kijenetiki, genetically modified insects, kwa lengo la kupambana na malaria. Mradi huo ulikuwa unatekelezwa chini ya taasisi ya kimataifa Target Malaria na kufadhiliwa na Bill and Melinda Gates Foundation. Kwa mujibu wa taarifa ya Business Insider Africa, mamlaka za afya nchini humo ziliwaagiza watafiti wa Target Malaria kusitisha shughuli zote tarehe 18 Agosti, na kisha mnamo Agosti tarehe 22 wizara husika ikatangaza kwamba mradi wote umefutwa rasmi. Mamlaka za Burkina Faso zimetangaza kwamba sampuli zote za majaribio zitaharibiwa, ikiwa ni pamoja na vizazi vya wadudu waliokuwa wakifugwa kwa ajili ya utafiti. Burkina Faso ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa vikali na ugonjwa wa malaria ambao kila mwaka huua maelfu ya watu barani Afrika. Lengo la mradi lilikuwa kupunguza idadi ya mbu wanaosababisha malaria kupitia mabadiliko ya kijenetiki. Wafuasi wa mradi walidai kuwa teknolojia hii ingeweza kupunguza vifo vinavyosababishwa na malaria, huku wapinzani walisema bado kuna hatari ya kiafya na kimazingira ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kina na walihofia athari za muda mrefu kwa mifumo ya ikolojia. Kwa hatua hii, Burkina Faso inakuwa nchi ya kwanza Afrika kusitisha moja kwa moja mpango wa aina hii baada ya kufanyiwa majaribio. Target Malaria ni mradi wa utafiti wa kimataifa uliokuwa na malengo ya kupunguza idadi ya mbu wanaoeneza malaria, hasa Anopheles gambiae. Malaria husababisha vifo vya zaidi ya watu 400,000 kila mwaka duniani, wengi wao wakiwa watoto barani Afrika. Mradi huu ulitumia teknolojia ya geneticEngineering, yani kubadilisha vinasaba vya viumbe. Kuna njia kuu mbili ambazo zilikuwa zikijaribiwa. Moja, male sterile mosquitoes, yani mbu wa kiume ambaye ni tasa. Hawa ni mbu wa kiume waliobadilishwa kijenetiki ili wasiweze kuzalisha watoto hai. Wakiunganishwa na mbu wa kike wa kawaida, mayai hayangetolewa. Hii ingepelekea kupungua taratibu kwa idadi ya mbu wa malaria. Mbili, gene drive technology. Hii ni teknolojia mpya zaidi ambapo genes au jeni maalum huenezwa kwa haraka kwenye vizazi vipya. Mfano, jeni au gene linalosababisha mbu wa kike kutokuwa na uwezo wa kuzaa. Hii hupelekea vizazi vingi kuwa na upungufu huo na hatimaye idadi ya mbu hushuka kwa kiwango kikubwa. Hapa nimekuelezea namna teknolojia hii ilivyokuwa inafanyiwa majaribio Burkina Faso. Hatua ya kwanza, watafiti walitoa mbu wa maabara, yaani mbu waliofugwa kwa ufuatiliaji, lakini bila jeni hatari au jeni. Hii ilikuwa ni jaribio la kiusalama kuangalia ikiwa mbu hao wanaweza kuishi kwenye mazingira ya asili. Hatua zilizofuata au zilizopangwa ni kuachilia mbu waliobadilishwa kijenetiki wakiwa dume tasa kwanza, kisha baadaye mbu wenye gene drive. Lengo kuu lilikuwa kuona kama inawezekana kudhibiti malaria bila kuhitaji dawa nyingine au neti za mbu pekee. Lengo kuu lilikuwa kuona kama inawezekana kudhibiti malaria bila kuhitaji dawa nyingi au neti za mbu pekee. Faida zilizotarajiwa ni kama kudhibiti malaria bila kemikali, mfano dawa za kunyunyiza, gharama ya kudhibiti ugonjwa kupungua kwa muda mrefu, na njia endelevu inayolenga chanzo cha ugonjwa, yani mbu, badala ya kutibu wagonjwa pekee. Hapa ndipo majadiliano makubwa yalipoibuka. Moja, usalama wa ikolojia. Je, kupunguza au kuondoa aina fulani ya mbu kunaweza kuvuruga mfumo wa mazingira, mfano vyura, ndege, samaki wanaokula mbu? Mbili, kutoweza kurudi nyuma. Gene drive inaweza kusambaa haraka na haiwezi kufutwa mara ikianza kuenea. Tatu, masuala ya kimaadili. Je, ni sahihi kuingilia vinasaba vya viumbe hai kwa kiwango hiki? Na namba nne, kukosa ridhaa ya jamii. Wakulima na wakazi wengine walihofia hawakupewa maelezo ya kutosha kuhusu madhara na faida za teknolojia hii. Mamlaka za Burkina Faso zilisema kuna ukosefu mkubwa wa uaminifu wa kijamii na masuala ya kisheria, usalama ambayo hayakujibiwa. Wizara ya Afya na Mazingira iliamua kusitisha shughuli zote na kuharibu sampuli zote ili kuzuia hatari za baadaye. Watafiti wa Target Malaria bado wanafanya kazi katika nchi zingine kama Uganda pamoja na Mali, lakini uamuzi wa Burkina Faso unaweza kuwa mfano wa nchi nyingi barani Afrika. Wanasayansi sasa wanajadili njia zingine za kudhibiti malaria kama vile chanjo mpya ya malaria RTS S na R21 Matrix M pamoja na kudhibiti mbu kwa njia za jadi. Mradi wa Target Malaria ulikuwa kiteknolojia ukijaribu kutumia mbu waliobadilishwa kijenetiki, hasa gene drive, kupunguza malaria, lakini kutokana na hofu za kisayansi, kiikolojia na kijamii, Burkina Faso imeamua kuuondoa kabisa.